Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, tuma langu uko safi kabisa. E bwana, kwangu mimi hapo Mr. Chapo TZ niko safi kabisa. Mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. E bwana, siku ya tarehe 8 mwezi huu hapa wa 12 katika mwaka 2022, yani ndio tunaelekea mwishoni mwishoni katika mwaka 2022, na mwezi huu bwana umekuwa na mwezi wa sikukuu kweli kweli. Basi tujipange vizuri ili mradi kuweza kufanya mambo makubwa katika mwaka unaokuja 2023. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana siku ile ya jana nazungumzia siku ile ya tarehe 7 mwezi huu wa 12 katika mwaka 2022. Nafahamu kwamba kulikuwa na tukio kubwa kabisa. Hii ni tukio kubwa kabisa ambalo moja kwa moja limetoka katika familia ya wanamuziki. Hapa nazungumzia familia ya Juma Jux, nazungumzia mitaa ile pale ya Mbezi Beach. Tunafahamu kwamba siku ya jana Juma Jux alikuwa na uzinduzi wa albamu yake inaitwa King of Art. Hii ni albamu ambayo imefanyia jana uzinduzi na ilifanyika katika maeneo yale ya Masaki, na mambo alikuwa ni moto kweli kweli katika mitaa hiyo pale ya Masaki. Sasa kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa moja kwa moja itamhusu Juma Jux mtu mzima Konde Boy, lakini pia vile itagusia kwa mbali na timu nzima ya WCB chini ya kiongozi wake ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika siku ile ya jana, na hichi ndicho ambacho Harmonize amekifanya baada ya Juma Jux katika albamu yake ile pale ya King of Art. Nikwambie tu kwamba siku ya juzi, siku tarehe 6, mtu mzima Juma Jux bwana aliweza kuposti poster ikienda kuonyesha watu kabisa ambao watakuwa ni special guest ama watu waalikwa katika hafla hiyo, katika uzinduzi wake huo wa King of Art, albamu hiyo ambayo imelaunchiwa siku ile pale ya jana. Nikwambie tu kwamba kiingilio cha kawaida kilikuwa ni 30,000, pia watu wa katikati ilikuwa ni 80,000, lakini pia kinachofuata ilikuwa ni 50,000, kinachofuata zaidi kikawa ni milioni 2. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi bwana ni baada ya Juma Jux bwana kuposti post ikienda kuonyesha wazi kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao watahitajika wawepo katika show hiyo ama katika uzinduzi huo wa albamu ya Juma Jux maeneo yale ya Masaki. Lakini pia vile akiposti picha ama poster ikienda kuonyesha wazi pia Diamond pia ni moja kati ya watu ambao watakuwepo katika uzinduzi huo wa albamu ya mtu mzima Juma Jux. Nazungumzia albamu ile pale ya King of Art. Kama nilivyokuwekea hapo katika hizo posta mbili, ukiangalia upande wa kushoto hapo kuna picha hapo ya Harmonize ambayo moja kwa moja ni special guest, lakini pia vile vile ukiangalia upande wa pili wa kulia kuna mtu mzima Chibde Diamond, pia na yeye akiwa ni special guest katika hafla hiyo ama katika uzinduzi huo wa albamu. Sasa jambo lilianzia hapa. Tunafahamu kwamba mwaka jana mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa alipost naye hivi hivi katika uzinduzi wake wa Afro East Carnival. Nazungumzia ile show ambayo ilifanyika Tabata katika kipindi kile cha mwaka jana. Na Harmonize na timu yake nzima Konde Gang waliposti wote ambao wataweza kuhudhuria ama kufika katika show hiyo mitaa ile pale ya Tabata. Nazungumzia ile show ya Afro East Carnival, na moja kati ya watu ambao walipostiwa katika posta na timu nzima ya Konde Gang alikuwa ni Juma Jux. Juma Jux akatoa maneno makali kabisa kwamba sio taratibu mzuri kwa sababu timu nzima ya Konde Gang haijafanya mawasiliano na timu nzima ile ya Juma Jux, na wamefanya kuposti posta ya Juma Jux katika hafla yao, wakati wao kama wao timu nzima ya Konde Gang hawajawasiliana vizuri na timu ya Juma Jux. Bwana Juma Jux aliweza kuwaka kweli kweli na kusema kwamba atafika katika show hiyo na utaratibu ufuatwe na sheria zifuatwe na kanuni zifuatwe pia na wasichukuliane poa. Hayo ni maneno ambayo Juma Jux aliweza kuyaongea kipindi kile, nazungumzia ile mwaka jana katika show ile pale ya Afro Carnival, show ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa.
Sasa jana ilikuwa ni show hiyo ya mtu mzima Juma Jux, nazungumzia aweza kuweza kulaunch albamu yake ya King of Art, na watu ambao waliwaposti kwenye posta zake alikuwa ni Harmonize, na kuzingatia kwamba Harmonize kama yeye hakupewa taarifa yoyote, sio yeye peke yake, na timu yake nzima ya Konde Gang hawakupewa taarifa yoyote kwamba Juma Jux anamhitaji Harmonize kuwepo katika uzinduzi wa albamu ya mtu mzima Juma Jux. Lakini posta zake zimeweza kutolewa na picha zake zimeweza kutolewa katika watu ambao watahudhuria hafla ama sherehe ya uzinduzi wa albamu ya mtu mzima Juma Jux, nazungumzia King of Art. Sasa tunafahamu kwamba Ben Pol alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walialikwa pia, lakini pia vile timu nzima ya Juma Jux haikutoa taarifa kwa uongozi wa timu nzima ya Ben Pol. Hivyo basi Ben Pol akaweza kuwasha moto kwa kwenda kusema kwamba wewe kijana tulia, kama ulichofanya kwa Harmonize hakutoa taarifa kwako kipindi kile kwenye Afro Carnival, basi na mimi kama kutoa taarifa kwenye uongozi wangu sitoweza kuhudhuria katika show yako na sitoweza kufika katika hafla yako, tusichukuliane poa, na mimi nafanya vile vile alivyofanya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini ukiachilia mbali swala hilo la Ben Pol, hata Juma Jux mwenyewe, hata mtu mzima mwenyewe Konde Boy bwana hakuweza kufika siku ile ya jana. Yaani yeye mwenyewe amekula mikausho mikali kwa sababu dogo ametazarau ama Juma Jux mwenyewe ametazarau, hakumpa taarifa mtu mzima Konde Boy na kutoa taarifa katika timu nzima ile ya mtu mzima Konde Boy, nazungumzia timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli na vitu vimekuwa ni lukuki. Yaani wasanii hao wamekuwa wakichukuliana poa. Juma Jux amemwalika Ben Pol, Ben Pol akamwashia moto kwamba hujatoa taarifa kwangu mimi na hujatoa taarifa kwa uongozi wangu mimi, uongozi wa Ben Pol. Hivyo basi sitaweza kufika katika hafla yako, hivyo basi kaa mbali na mimi na uniache. Lakini ukiachilia mbali Ben Pol, hata pia vile vile mtu mzima Harmonize na yeye amefanya vile vile alivyofanya Ben Pol, kwa sababu Juma Jux hakutoa taarifa kwa Harmonize na kutoa taarifa katika timu nzima ile Konde Gang. Basi mtu mzima Harmonize na yeye akamwambia Juma Jux kwamba dogo, acha dharau, fuata taratibu, njoo ofisini, njoo katika timu nzima ya Konde Gang, toa taarifa na tupate maelekezo mazuri kabisa, ndio tuweze kufika katika hafla yako ama katika shughuli yako ya kuweza kulaunch albamu yako ya King of Art. Lakini vinginevyo sitoweza kufika, wala sio mimi wala sio Hibla, timu nzima ya Konde Gang haitoweza kufika katika hafla yako hiyo katika maeneo yale ya Masaki katika uzinduzi wa King of Art. Nikwambie tu kwamba wasanii wanafanya hivi kuwaalika wasanii wakubwa ili mradi kufanya population ya watu iweze kuongezeka katika maeneo yao, kwa sababu hii wanaweza kufanya hivi kulaunch, wanapata hela. Hivyo basi wanagusa wasanii wakubwa ili mradi wawezekana kama watakuwepo katika show zao, kumbe hawatakuwepo, ili mradi tu waweze watu kuvutika na mashabiki wa timu nzima Konde Gang waweze kufika pale, wakisubiri Harmonize atakuwa pale, lakini Harmonize atakuwepo. Yeah, hivyo basi anafanya hivyo Juma Jux ili kuweza kupata mashabiki wengi wa Harmonize na kupata mashabiki wengi wa mtu mzima Chibu Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi hicho ndicho alichofanya mtu mzima Harmonize katika show ya mtu mzima Juma Jux siku ile ya jana, ameweza kukataa kata kata na kutofika katika hafla hiyo ya kulaunch hii albamu ya King of Art. Wembe uliokukata wewe ndio wembe utanikata mimi. Hivyo basi tunapiga mule mule kwenye mshono. Basi hayo ni maneno ambayo amefanya moja kwa moja mtu mzima Konde Boy kwenda kwa mtu mzima Juma Jux. Yako ni yapi maoni yako? Nyosha comment yako kwenye comment section, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.